Hawa ni watoto wenye mahitaji maalumu wakiwemo wenye ulemavu wa akili na wengine ulemavu wa viungo pamoja na tatizo la usonji wanaolelewa na mwanadada Christina Chacha aliyeanzisha taasisi hii ya Upendo Rehabilitation. Christina ni mzazi ambaye mtoto wake wa kwanza anakabiliwa na tatizo la usonji ambalo limetoa msukumo wa kuanzisha taasisi hiyo kwa ajili ya kusaidia wengine wenye mahitaji.
Mtoto wangu wa kwanza ni mtoto mwenye changamoto ya usonji, na hivyo nilihamishiwa kikazi mkoani Mtwara, na mtoto wangu wa kwanza alikosa shule ambayo ingeweza kumpokea kusoma masomo yake kama alivyokuwa mkoani Dar es Salaam. Kwa hiyo ile changamoto nikaiona ni fursa ya kuweza kusaidia watoto wengine wa huku kusini kwa kuweza kuanzisha kituo hiki cha Upendo Rehabilitation Center ambacho kilianza mwezi wa kwanza mwaka huu na kupata usajili wake mnamo mwezi wa sita. Kimesajiliwa kama Upendo Rehabilitation Daycare Center. Kina watoto takriban 14 wenye changamoto mbalimbali, kwa sababu hapa na watoto wenye changamoto ya usonji, changamoto ya ulemavu wa akili na changamoto ya ulemavu wa viungo. Kwa hiyo kwa sasa kikubwa ambacho nakuja kwa jamii, nimeona umuhimu sana mkubwa wa kituo hiki kwa mwaka huu tuliomaliza. Kwa hiyo nilikuwa naomba support yenu sana, kwa sababu sio kitu ambacho nilikuwa nimekipanga, kimekuja ghafla kwangu na nimeona umuhimu wake, nitashindwa kukifunga kwa sababu ya umuhimu wa watoto ambao nimeanza nao.
Miongoni mwa changamoto zinazomkabili Christina katika uendeshaji wa kituo hicho ni pamoja na uhaba wa vifaa vya mazoezi tiba kwa watoto na usafiri wa kubeba watoto.
Usafiri wa kuwafuata na kuwarudisha, kwa sababu kituo ni cha day kwa sasa, na gharama pia ya mazoezi tiba au vifaa vya mazoezi tiba. Kama wanajamii kusini huku hakuna kituo cha kuchukua watoto, vipo vya serikali, lakini serikali pia kuna muda inahitaji.